Bodaboda hapa stendi ya zamani Tanga mjini Ngamiani. Msiba nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana. Manake Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, hasa kwa upande wetu sisi bodaboda ametutetea sana, manake kwa tunasumbuliwa sana na askari, lakini baada ya kuingia yeye madarakani, kusema kweli kile kizaazaa kilipungua kwa kiasi kikubwa sana. Na jengine ambalo naweza kumzungumzia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, pale aliposema elimu bure, pale nitamkumbuka sana mheshimiwa, manake hata kwa sisi wanyonge ambao wenye vipato vya kawaida ametusaidia sana, manake watoto wetu leo wanaweza kwenda shule bila kuwa na michango ile ambayo haina mantiki kwa sana, muona bwana. Kwa hiyo sasa hivi watoto wanapata elimu bure, kwa hilo nitamkumbuka sana Mheshimiwa Rais.
Rais wetu mimi kwangu kwa upande wangu namchukulia kama steringi, kwa sababu ameweza kutulinda kwenye swala zima la Corona. Tumeweza kupambana nalo Corona mpaka mwisho wa siku katika asilimia kubwa nyingi sana ameweza kutubeba. Kwa hiyo kwangu namchukulia kama ni steringi wangu. Kwa hiyo tukio zima la kuweza kupokea taarifa yake kuwa amefariki dunia limeni affect kwa upande mkubwa sana, kwa sababu sijui mwisho wa siku wapi tunakwenda, wapi tulipo, kwa sababu tunahitaji kiongozi shupavu kama yeye. Je, tunajiuliza maswali na mimi najiuliza maswali sana. Je, tutakuja kupata kiongozi kama huyu? Hiyo inaniuma sana.
Mzee Magufuli ni kiongozi wetu mzuri, shupavu na ametusaidia sana sisi kina mama wajasiriamali. Kwa kweli kinasikitisha, na tunaomba labda serikali itusaidie kutafuta kiongozi ambaye atatusaidia sisi wajasiriamali. Kwa kweli imeumiza sana katika nafsi zetu, na sio kwa mimi tu, kwa wengi sana. Tuna fursa ya kukaa sehemu tukafanya biashara zetu vizuri, hatuna bugudha na mtu, hatubugudhiwi, tunaheshimika hivi sasa kina mama wajasiriamali. Hilo peke yake ni changamoto kwetu, lazima tumkumbuke na tuhuzunike kwa msiba huu uliotokea.
Watanzania wote tunahuzunika kwa msiba huu, na sana sana sisi wajasiriamali wadogo wadogo tumeumia sana sana sana, sababu rais ametupigania vilivyo, rais ametupambania vilivyo. Rais wetu hatutokaa kumsahau hata siku moja, na dua zetu tunamwombea alazwe mahali pema peponi.
Serikali ilikuwa ina mwamko mkubwa alipokuwa ameingia yeye, watu kuhudumiwa kufuata sheria, kanuni na utaratibu. Pili, aliweza kuondoa ada ya shule, wajane, wa maskini na watu kadhalika walinufaika katika elimu kuanzia primary na secondary. Hii ilileta faraja kubwa kwa wanyonge na Watanzania kwa ujumla. Kuhusu miundombinu, alifanya miundombinu mingi sana. Sasa hivi Dar es Salaam ukienda ni nusu ya Ulaya, kwa sababu kuna ma highway kidogo, hali ya msongamano wa barabara umepotea. Kuna mambo mengi amefanya na ametuachia hadhi kubwa katika dunia. Tuko katika uchumi wa kati sasa hivi, tunanufaika, tunaona nini maana uchumi wa kati.